Ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Karibu tena manzee, niweze kuwamegea yale ambayo yameweza kutokea katika taifa lako la Kenya. Kwenye kanda hii utaniruhusu niweze kuchanganya lugha ya vijana hawa ambao walikuwa wanaandamana, japo umri wangu umeweza kusonga na hata kana kwamba niko na mwili kidogo ama mwili mdogo, umri wangu umesonga by the way. Sasa mimi siwezi nikajua hii lugha yenye vijana wanasunguza, but nitajaribu kuongea. Manzee, kwanza kabisa ninawashukuru kwa ile effort ambayo mliweza kuiweka, mkajaribu kuonyesha mataifa kwamba Kenya iko na watu. Kenya iko na vijana ambao wanapigania demokrasia. Kenya iko na vijana ambao wanapigania usawa. Manzee, bila ya nyinyi hatungeonekana mahali kwingine. I'm very sure America imeweza kuona kile ambacho kinaendelea. Bila ya hawa vijana habari hizo hazingefika America. As we speak right now, sasa hivi ni mwendo wa saa 4:20, wakati ambapo na rekodi hii kanda saa 4:20 usiku Alhamisi, mwendo wa saa 3:30 Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Juni mwaka 2024. Bado vijana wa generation ya Z manze waliweza kuwasha moto upande wa Nairobi CBD, wakasema kwamba watakesha pale mpaka siku ambayo Bwana Zakayo ataweza kuwasikiliza. Walisema kwamba hawaendi kutoka pale mpaka siku ambayo watasikilizwa na Bwana William Ruto. Hawa vijana wameweza kuamua kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Unajua kuna wale viongozi ambao walikuwa na taasubi kwamba maandamano hayawezi yakakuja katika taifa la Kenya bila ya Raila Odinga kuweza kuitisha ile maandamano. Mtu kama William Ruto yeye alikuwa anajua kwamba mtu pekee mwenye anaweza akaleta maandamano katika taifa la Kenya is none other than Raila Odinga. But today sijui atalala aje, kwa sababu vijana wamesema kwamba they are not going to surrender, watasonga mbele. Vijana hawa kipindi ambapo waliweza kuwasha moto mwendo wa saa 3 usiku upande wa Nairobi, kuna kanda ambayo siwezi nikaweka hapa, YouTube ita pull down. Kanda hii walikuwa wamechoma moto wakiimba hatutaki tear gas, tunataka bomb. Vijana hao wanasema hivi, wamechoka na tear gas. Tear gas ni sosa, kama wanataka kuwafukuza walete bomb. Wacha tu nikuwekee sauti peke yake uweze, nikuonjeshe tu ka sauti uweze kusikia jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza. Sitaki nikuwekee video because YouTube it gonna pull it down as we speak. Walikuwa wanasema hivi, ngoja kidogo. Manze wameamua kukinukisha. Manze wameamua kukinukisha. Hiyo ni saa 3 wamekesha Nairobi CBD, wanasema kwamba lazima hiyo bajeti iweze kurushwa nje. Vijana hawa wameweza kuleta makali yao baada ya mswada wa bajeti kuweza kupita, licha kwamba wamekuwa wakiukataa, licha kwamba wamekuwa wakiwaonya wabunge kwamba wakipitisha ile mswada wa bajeti watakiona cha mtema kuni. Anyway, wacha tuingie kwenye mada yetu kuu ya siku ya leo. Kipindi cha maandamano yalipokuwa yanaendelea upande wa Nairobi, vijana waliweza kuamua kutoroka na farasi za polisi because polisi waliweza kushuka kwa farasi zao, wakaanza kuwarushia wananchi vitoza machozi, wakaanza kuwakimbiza wananchi na marungu, wakasahau farasi zao zile ambazo wanafanyia kazi. Na zile farasi unajua zinatumika na watu ambao wanachunga State House. Ha? Zile farasi ni za watu ambao wanatumika Wale maafisa wa polisi wenye wanachunga State House. Sasa waliweza kushuka wakaacha farasi chini. Kuna wale ambao watasema kwamba ngoja kidogo, ngoja kidogo kuniradhi. Kuna wale watasema eti kwamba ninadanganya. Millicent Omanga akaja akaandika hivi. Millicent Omanga, ya. Millicent Omanga, mtu wa karibu wa William Ruto, akaja akaandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Ai, lakini rudisheni hizo farasi mbili za askari mlichukua. Akaweza kuwaambia mrudishe hizo farasi za polisi ambazo mliweza kuchukua mbili. Hiyo posti ya Mama Miradi imeweza kupata 8.2K likes, 2K comments and 16 shares. So kile ambacho nilikuwa nawaambia ni ukweli kwamba hawa vijana wa Generation Z manze waliamua kwamba mtaendelea kuturushia tear gas, lakini mkiacha hizo farasi zenu hapo tutachukua kisha tuanze kupiga nazo maraundi. Tuwachungie rada. Unajua naiga hawa vijana jinsi ambavyo wanazungumza. Walikuwa wanazunguka hivi kupiga rada alafu kuweza kukagua area. Hawa vijana wa Generation Z manze wameweza kuamua kuleta mabadiliko. Walisema kwamba hamtaweza kuacha kazi yenu, muache farasi pale mkuje kutulipua na tear gas. Sasa hawa vijana walichukua wakaanza kupita pita nazo, kukimbia hapa na pale. Hebu waangalie kidogo. Baada ya hawa wabunge kuweza kupitisha huu mswada wa bajeti wa 2024-2025, vijana hawa wameweza kuamua yule mbunge yeyote mwenye aliweza kuonekana kwamba alipitisha mswada wa bajeti, wataenda kumtembelea mpaka kwa ofisi yake, kisha wamtoe pale kwa nguvu. Listi ni kubwa, siwezi nikaisoma yote tumalize hiyo list yenye unaiona hapo. List ni kubwa, lakini wamesema kwamba on Friday they are starting visiting a certain Kiambaa MP Bwana Kawanjiku, I think. Wamesema kwamba watatembelea Bwana Kawanjiku katika afisi yake wamtoe pale kwa sababu aliweza kupitisha mswada wa bajeti. Vijana hao wakaanza hivi jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema hivi: Generation Z are saying that since that MP who owns Milan, a popular club with Generation Z and a famous betting company loved by hustlers, has voted yes to the finance bill 2024, they will be making a statement on the way forward shortly. He will not believe. So hawa Generation Z wakaja wakasema hivi, kuna mbunge mwenye anamiliki kampuni ya SportPesa hapa nchini. Kipindi ambapo wanamiliki kampuni ya SportPesa na anamiliki club moja upande wa Nairobi, wamesema hivi, kuanzia sasa hivi watakuwa wanahakikisha kwamba hiyo kampuni ya betting, hiyo kampuni ya betting na hicho club kinafungwa, kwa sababu there is no way yeye anaongeza anapiga kura kuweza kuongeza taxes hapa nchini, yeye akifanya biashara akijua kwamba yeye hata asipoingia bungeni atapata biashara, atapata pesa. Kampuni ya SportPesa I think ndio hiyo. Huyu mtu mwenye anaitwa bwana nani huyu mbunge fulani hapa mwenye anamiliki. Lakini tena hawa wakasema hivi, wacha nikutafutie kitu kingine hapa hivi kenye Generation Z waliweza kusema. Generation Z wakaweza kusema hivi, kuanzia siku ya Jumapili watakuwa wanapita kanisani kuweza kuangalia yule mhubiri, yule pastor mwenye mwenye amekuwa akionekana karibu na William Ruto upande wa State House, mwenye anaenda anapewa pesa, kisha hapa nchini, hapa nje anakuja kuwaambia waumini wake kwamba pea serikali muda, pea William Ruto muda arahisishe mambo. So Generation Z wanasema eti kwamba wanataka kubadilisha Kenya, because sio maneno yangu nakula. Wakasema hivi, Generation Z have said the plan this Sunday is to occupy all the churches that are run by pastors who are on record to have received money from State House to oppress the people. They will not believe. They will not believe. Nimetumia accent ya Bwana Francis Atwoli. So Generation Z wamesema kwamba kuanzia Jumapili hii watakuwa wanapita kwa kila kanisa wakispoti yule pastor mwenye anahubiri ambaye ionekana State House, wanamfukuza kwa sababu yeye ndiye ameweza kuchangia mpaka tunaumizwa. They are speaking like that, sio maneno yangu. Wamesema kwamba they want to fix this country mpaka iweze kuingiliana vizuri. They want to fix this country. Generation Z tena wakaja wakasema hivi, si maneno yangu nakula, ndio hiyo hapa. Generation Z have decided they shall visit each and every MP who voted yes, starting with the Kiambaa MP this Friday. They will not believe. They will not believe. So watu wa Kiambaa wakasema hivi, occupy Kawanjiku's office. Kiambaa Gen Z rise against Kawanjiku voting yes. Gen Z speak up 21st Friday, time 9 a.m. Dress code black, meet up banana Rubis Petrol Station. Unasikia? Wameanzia afisi ya Bwana Kawanjiku upande wa Kiambaa. Wanasema hivi, wanataka kumtembelea pale wamsalimie. Kwa sababu gani? Aliweza kupitisha mswada wa bajeti licha ya kujua kwamba ule mswada wa bajeti utakuja kuwaumiza wananchi. Any MP mwenye aliweza kupitisha mswada wa bajeti ataenda kukiona. Hao ni Generation Z wameweza kusema. Generation Z tena wakasema hivi, the people of Kabete constituency will also be visiting their MP on Monday, June 24th to ask him who sent him to vote yes to the finance bill. They will not believe. So Kabete MP's office ataweza kutembelewa mnamo siku ya Jumatatu. So wananchi wamesema hivi, they will be protesting each and every day. They go to State House, they go to Parliament, they go to offices of those MPs. Wawaambie mbona waliweza kupitisha bajeti. But ladies and gentlemen, moso hawa vijana wa Generation Z, tukitaka kuweza kufunza hawa wabunge ambao waliweza kupitisha huu mswada wa bajeti licha ya sisi wa Kenya kuweza kulia, tukitaka kuwafunza lesson, kitu ambacho tunapaswa kufanya number one ni hichi. Take my tips. Kitu ambacho tunafaa kufanya ili kuweza kufunza hawa wabunge wenye waliweza kupitisha huu mswada wa bajeti lesson number one, we should boycott all their rallies. Hawa wabunge, I'm very sure akina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro wataanza kupita pita sasa Mlima Kenya kuwaambia, oh, tunataka kuletea maendeleo. Ili kuweza kuwafunza lesson, we should boycott their rallies. That is my advice number one. And I'm not afraid of speaking. My advice number one, we should boycott their rallies. So wakikuja maybe kama ni ground kuja kuzungumza, wanapata kwamba ni viti, miti vinawakaribisha. There is nobody. Number two, tukiwaona we should chase them. Yeah, we want to go the Sri Lanka way. We should chase them. Waende wakae huko kwa parliament. That's my advice number two. We should chase them. Wakae huko Nairobi.
My advice number 3, 2027 we should revisit them. Yeyote yule mwenye unaona aliweza kukuuza kwa kuweza kupitisha mswada wa bajeti aende nyumbani. Wengine wenye watakuja kuwatetea wananchi waingie kazini. Kimani Ichung'wah, Kawanjiku yote nyumbani. We should revisit those wenye waliweza kutuuza. Unanielewa? Number 4, tusisikilize uongo wowote ambao watakuja kutuambia. That is my take. Utaambia nini generation zetu ambao waliweza kutoroka na farasi